Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Chama cha madaktari kimesisitiza kwamba wanachama wake wako radhi kufungwa jela Jumanne, wala hawatatishiwa na mgomo ama wala hawatasitisha mgomo bali hadi serikali itakapowajibika. Maafisa hao wanadai kwamba serikali imekuwa ikiwachezea shere. Wiki iliyopita mahakama kuhusu wafanyikazi iliwapa siku 5 zaidi kukomesha mgomo ambao umeingia siku ya 56 hii leo.
The Kenyans in prayers and to pray for God's intervention in this stalemate where we have been unable to agree with the government. And we have been prayed for, and we believe these prayers will work as we get the new week, that our talks will go on well and we'll be able to have a solution at the end of the day. As we all know, all of us are believers in God, and we believe that where human beings are unable to solve their problems, with God's intervention, we get an amicable solution to all our problems. And I want to thank all Kenyans who are praying with us and ask that we continue praying that can be and the government reach a solution so that we can, all of us, alleviate the suffering of Kenyans, including that of doctors.
To come to church as we've always done every Sunday and to still express our disappointment that now we are counting days rather than solving the problems that doctors have put. Today is day 56 of the national doctor strike. I think it's not a nice thing that we keep counting days instead of solving the problems that the doctors put forward. We have come to this situation because the problems have not been taken as seriously from the side of the people who are supposed to solve them. We have said that Kenyans are really suffering, and we do sympathize with the situation. I think this is the lowest moment in the country in terms of the health sector, when doctors are out of work. For the last 100 years in this country, Kenyatta National Hospital has never been as dysfunctional as it is. And we ourselves are very saddened that that is not even moving people. We've said that this impasse is prolonged because of the many obstacles that are being put on the doctor's way, including these court processes, including people who have a very heavy hand in the private sector trying to manipulate the government and the ministry so that the problems are not sorted out, so that they can continue making money and making profits. And for us as the Doctors Union, we want to stand with Kenyans and say that the only things that we put on the table was that CBA, which is what we want to be implemented. And it's very sad that we have got to this situation where we, even as a union, are saying that we may need mediation so that these talks can break, because we have seen a lot of insincerity from the other side.
Na waziri wa utalii Najib Balala amesema kwamba ana imani waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed atachaguliwa hapo kesho kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika licha ya kuwepo kwa ushindani mkubwa kutoka kwa wapinzani wake. Balala amesema haungi mkono hoja ya kutaka kujumuisha Morocco katika kura hizo kwa sababu haijakuwa miongoni mwa mataifa 54 ya Umoja wa Afrika. Mwanahabari Duncan Khaemba anatupa uhondo kutoka Addis Ababa, Ethiopia.
Asante sana mwenzangu Kilobi kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Ni kwamba zimesalia tu saa chache au dakika za kuhesabu hivi kabla uchaguzi huo muhimu kufanyika hapo kesho. Lakini hata hivyo bado taharuki au shauku ya kisiasa inazidi kutanda baada ya taifa la Morocco kuomba kwamba liruhusiwe kwanza kujiunga na jumuiya ya AU. Tayari majirani wao Jamhuri ya Saharawi imepinga azimio hilo, na vilevile tumezungumza na kikosi cha Kenya, Waziri Balala akionekana kuashiria kwamba huenda Kenya pia inapinga hatua ya Morocco.
Kwanza kuruhusiwa kujiunga na AU kabla ya uchaguzi huo kufanyika.
Do you think Morocco will be a spoiler?
Well, first of all, I think the understanding up to last night is let's sort out with the issues of African Union and the issues of the elections, and then we can discuss with the issue of Morocco joining back the African Union.
Fauka ya hayo ni kwamba wagombeaji wanaendeleza kampeni zao za dakika za mwisho mwisho ili kuona kwamba wanawarai wanachama zaidi kuwaunga mkono.
Well, we have put a strategy in place that was very effective, and so far we are optimistic. But elections are elections, they are unpredictable. You don't know what will happen. But we are certain this is a time, is Kenya's time. And it's not just about Kenya, it's about transforming the African Union as well as being effective in social development for Africa.
Na katika mbinu ambayo inaonekana huenda ikazaa matunda, kila taifa ambalo linagombea uchaguzi huo linaonekana kuzungumza na mataifa wanachama kutoka katika mirengo au jumuiya za himaya zao. Kwa mfano, Kenya inategemea sana jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile mataifa mengine yanaangalia jumuiya ya majirani zao ili kuona kwamba iwapo utapata uungwaji mkono katika jumuiya yenye idadi kubwa, basi huenda ukaibuka mshindi baada ya uchaguzi huo.
How are things shaping up? Of course, we know that Chad, Senegal could be giving Kenya a run for their money. Have you lobbied enough in terms of the assurance from some unpredictable members within blocs like SADC, EAC?
Well, we are aware about the candidates, but definitely I can tell you we are going to go on the second round. And then the choice is between the two, and then the member states will decide who will be the chair of the African Union Commission.
Kwa mengi zaidi ni taarifa za hapo baadaye kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu ni Duncan Khaemba, kwako studio Mary Kilobi.
Asante sana mwenzangu Duncan Khaemba, na kama alivyosema mtazamaji, basi atatuletea taarifa zaidi katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na kufuatia shambulizi la Al-Shabaab Kulbiyow, Somalia, Wizara ya Ulinzi imetangaza kuwa familia za wanajeshi waliouawa zimepewa taarifa hizo na usaidizi mwafaka. Waziri wa Ulinzi Rachel Omamo alihutubia jamaa za wanajeshi ambao waliathirika kwenye hospitali ya Forces Memorial, huku serikali ikisema ilipoteza wanajeshi 9, 15 wakijeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Jamaa waliopata miili ya wapendwa wao walijawa na huzuni mno.
Endelea vizuri. Hata daktari ameniambia I'm out of danger. Yes, sir.
So it's Major Girange, he is the sharpness
It will be well, my sister. It will be well.
Kifo yake kwa mpigo kubwa sana, kwani imekuwa tegemeo ya mtoto wake ambaye yuko shule. Kwa hivyo hiyo gap amewacha itakuwa ni kubwa sana, ni unless serikali wafanye juu chini wamsaidie huyo mtoto. Imemuaffect ki psychology. Saizi mtoto ako down sana, mpaka saizi anahisi ni mgonjwa. Ametolewa shule kwa sababu hajiwezi saizi.
Ingekuwa bora Wasomali watatue mambo yao. Kwa hivyo sisi kama community ya Waislamu tungeomba na amiri mkuu wetu ambayo ni Mheshimiwa Rais Uhuru Jomo Kenyatta, tungeombe tafadhali atoe vijana wetu kutoka huku ili wawe wakilinda mpaka yetu.
Na mtazamaji, tukiwa bado kwa shambulizi hilo dhidi ya wanajeshi wa Kenya, kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka amesema amani Somalia itapatikana na Wasomali wenyewe, ila sio kwa mtutu wa bunduki. Kalonzo ametilia shaka uwezo wa mataifa bara Afrika kuvipa vikosi vya AMISOM ufadhili wa kutosha, akiongeza kwamba Kenya haijajifunza lolote kutokana na shambulizi la El Adde Januari 2016 wakati wanajeshi 173 wa Kenya waliuawa.
Mwaka jana askari 170 wanachinjwa kama kuku nje ya Somalia. Leo jana jioni asubuhi wakienda kwa maombi wakachinjwa tena. Ng'ombe kesi. Na leo tumetoa kofia tukakumbuka vijana wetu ambao wameuawa wakitetea nchi yao. Lakini lazima nao uongozi wa nchi yao wawe wakijua kwamba huwezi ukapata suluhu ya shida ya Somalia kwa kutumia nguvu za majeshi. Shida na suluhu ya Somalia itapatikana na Wasomali wenyewe.
Na naibu wa Rais William Ruto amepuuzilia mbali juhudi za upinzani nchini akisema kwamba nia yao ama nia ya wanasiasa hao ni kuwagawanya Wakenya. Ruto alisema hayo hii leo katika sherehe ya shukrani ya afisa mkuu wa hazina ya vijana Josiah Moriasi aliyeteuliwa hivi majuzi. Ruto aliwataka vijana kutoka katika eneo hilo kuomba mikopo ili kujiendeleza kiuchumi.
Hata watoto hawa tumesema kama Jubilee hatutaki tena mtoto akose kufanya mtihani standard 8 namba form 4 eti mzazi hana pesa. Tumesema kila mtoto akifika standard 8 ama form 4, ile pesa nyinyi wazazi mlikuwa mnalipa ndio mtoto afanye mtihani, hamutalipa tena, italipwa na serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Ndio mtoto wa maskini na tajiri wapate nafasi sawa, waweze kufanya mtihani na kuendelea na maisha yao. Sawa sawa. Lakini mtasikia wale tunashindana na wao wanapiga rojo mingi story. Oh Jubilee, oh Jubilee pesa imepotea, oh Jubilee wameiba hii. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisii na nyinyi watu wa Nyamira. Si tuko hapa pamoja? Mbali ya wao kusema pesa imepotea kwa Jubilee, sisi tunataka tuwaulize maswali. Saa hizi tumejenga reli kama Jubilee imefika Nairobi, inatoka Nairobi inaelekea Malaba. Ni kweli ama si kweli? Jana mliona kwa TV ikishukishwa ile magari ya kubeba wananchi. Tunaelewana? Barabara tumejenga kilomita 6,000 ikiwemo ya Kebirigo hapa na tunarudia zingine next week. Vifaa ya hospitali tumeweka hospitali ya Nyamira na Keroka. Kina mama hawa tunawalipia pesa ya kujifungua. Watoto wetu tunawalipia pesa ya mtihani. Sitima tumesambaza mpaka Bwana Osoro hapa amepata stima hapa. Hawa watu wawache porojo bwana. Ama namna gani? Ile maswali tuko na wao tunataka tuwaulize ni kwamba hii pesa yote Uhuru na Ruto na Jubilee wamejenga nayo reli, wamejenga barabara, wameweka vifaa hospitali including hapa Nyamira, wameunganisha stima imefika 5.6 million people including Bwana Osoro hapa. Hii pesa yote ambayo inatumika kufanya hii kazi yote, wakati wao walikuwa wanaendesha serikali, akiwa prime minister, huyu akiwa vice president na ule mwingine waziri, hiyo pesa yote ilikuwa inakuliwa na nani? Si ndio lazima wajibu hiyo maswali ama namna gani?
Na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula amewaongoza wabunge wa chama hicho katika hafla ya kuhamasisha watu kujisajili kuwa wapiga kura huko Malava. Akizungumza katika hafla hiyo, Wetangula amesema njia ya pekee ya kuiondoa Jubilee madarakani ni kujisajili kwa wingi. Haya yanajiri huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akikutana na wagombea wa viti mbalimbali katika eneo la Kisumu. Na gavana wa Nairobi Evans Kidero na mpinzani wake wa kiti hicho upande wa Jubilee Peter Kenneth walijumuika kwenye hafla ya kanisa la Kianglikana ACK kule Ruai ambako tofauti zao za kisiasa zilidhihirika wazi. Gavana Evans Kidero alikejeli uamuzi wa Kenneth kujiunga na siasa za Nairobi japo akimkaribisha kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kila mtu achukue kura, na tunauliza afadhali watu wa Jubilee wachukue mingi, sababu sisi tuko tayari na kuendelea na ile maendeleo Uhuru anaendelea na ile maendeleo Njoroge anaendelea. Pia gavana, sisi tumepata gavana wetu upande huu mwingine.
Nimelelewa Nairobi, nimeona Kanjo ikifanya kazi. Tuonyeshe kazi yako na mimi nionyeshe yangu, wananchi wachague ni nani anaweza. Hiyo ndio mashindano, si uadui. Weka sisi kwa ratili. Who can you empower to work for you? That is what is important. Tuwafanyie kazi. Si tukipitia huku tunakuta mitaro imefungika, sijui takataka imejaa. Ukitaka kuja hapa ni masaa matatu. Lazima hii shida ya watu wa Nairobi itatuli one way or another, whether it's me or him, one way or another, we must be willing to sort out the problems of Nairobians.
Malize hizo maneno zenyu za nyumbani haraka haraka, ndio ukuje Alafu pia ujihadhari kidogo, unajua ulikuwa unataka kiti ya president, sasa ukashuka chini badala ya kwenda juu. Na jihadhari kwa ajili ukishuka hapo utatafuta kiti cha MCA.
Na mtazamaji, tukisalia hapa Nairobi, seneta wa Nairobi Mike Sonko amesema hatajiondoa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi kupitia chama cha Jubilee. Akizungumza katika kanisa moja hapa Nairobi, Sonko aliyekuwa ameandamana na wagombeaji wengine wakiwemo Askofu Margaret Wanjiru na wengine, waliyataja madai kwamba yapo mapendekezo ya wao kujiondoa ili kumwachia aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth kuwa porojo tupu.
Nairobi inahitaji kiongozi mwenye ambao anaelewa Nairobi, shida za watu wa Nairobi, chochoro za Nairobi, mitaa ya Nairobi, slum za Nairobi na mambo yote ambayo inafaa kushughulikiwa Nairobi. Nairobi inahitaji wenyewe, wenyeji, wenye ambao wanaelewa watu wetu na watasuluhisha hizo shida kwa ajili wanaelewa. Our promise to you today is, amongst the four of us, as you see us standing here, here you will find a governor and you will find a deputy.
Kuna viongozi wa bunge, hatujui ile biashara ama lugha wameenda kuongea kutuambia sisi tuachie rafiki yetu mwingine ambaye anataka ugavana, na hatupatii reason kwa nini sisi tuache wananchi. Na mimi Bishop, ukinikata damu yangu ama roho yangu, utaona wananchi wako ndani ya damu yangu, wako ndani ya roho yangu. Kwa hivyo mimi siwezi piga bei wananchi wa Nairobi. Wacha wananchi wa Nairobi wajiamulie.
Mkiona Sonko anaongea na uchungu, ni ile uchungu ambayo tuko nayo. Mimi na Sonko tumeshikilia na tumekaa na president, si ni kweli? Tumekuwa na yeye, tumeanzisha chama cha TNA. Mliona? Nilikuwa chama na TNA. Tuliandikisha katiba ya TNA. Tulifanya kampeni miezi 10 ya TNA. Hii mkono hii ndio ilisign certificate ya Rais Uhuru Kenyatta kuingia kuwa president, si ni kweli? Alafu hata saizi watu waseme ati Sakaja wewe haufai ama Sonko haufai kwa sababu ya kabila lako. Hiyo hawatatuweza hapo.
I want to tell this other candidate who is not here, we want you to stop your propagandas. Juzi walisema ati mimi nime withdraw in his support. I want to tell him that he needs to be more innovative. Kama anataka kiti, akuje aongee na raia. Kiti haipatianwe kwa boardroom. If you are not here, what you can see here in front of you is Nairobi. Kama hauko hapa, hauko na wananchi. Na kama wanataka kiumane, tukutane kwa debe.
Mtazamaji, tukiachana na siasa, wakazi wa eneo la Sasoma, eneo lililoko Mwingi ya Kaskazini, kaunti ya Kitui, sasa wamemtaka waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuongeza maafisa usalama kufuatia visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimewalazimu kutafuta makao mapya msituni. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaarifu.
Hawa ni wakazi wa kijiji cha Sasoma kilichoko Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui. Wanadai kuwa wamelazimika kutafuta makao kwenye msitu baada ya ongezeko la mashambulizi wanayosema yanatekelezwa na wafugaji wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Ni Jumatatu wiki hii ambapo wanadai mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi.
Nikasikia mlio wa bunduki. Kusikia mlio wa bunduki mara ya kwanza, mimi sikustuka. Mara ya pili nikastuka, na mara ya tatu mimi nikachukua watoto yangu na nikatoroka. Kutoroka kwangu nikajificha msituni. Na nikiwa nimejificha msituni, hiyo bunduki ikalia mara ya tatu, mara ya nne. Na pahali ilipolia ndipo paliuaiwa hiyo jamaa.
Watoto hawana chakula, mashamba tulikuwa tumepanda yamelishwa kwa ngamia. Sasa hakuna mahali unaweza kufanya kazi. Unaona mahali tunalala, unaona nyumba ile nimejenga vile iko, unaona mahali nilikuwa nimelala leo, hata bunduki leo siku zimepikwa mahali huko, tumesikia.
Hali imekuwa ni ya hatihati, wakubwa kwa wadogo, wote kwa silaha tayari kukabiliana na ibilisi ambaye amevamia makao wanayoyafahamu fika kuwa yao.
Juhudi za kupata maafisa wa usalama hazijafua dafu.
Mimi nikafikia OCS Ukasi, akaniambia ametuma askari. Na tangu hiyo mimi nikachunguza nikakuta hakuna askari amekuja pande hii. Mpaka tukalala mpaka asubuhi, watu community wakamobilize wakakuja, tukaingia msituni tutafute wale walikuwa wamepotea. Walikuwa watu watatu, walikuwa watu wakubwa wawili na kamtoto kamoja ka miaka 5.
Sasa seneta wa Kitui David Musila ameitaka serikali kuwahami wakazi na silaha kama suluhu la kudumu kwa mashambulizi ya mara kwa mara.
Ikiwa serikali imeshindwa na kulinda maisha na mali ya wananchi, kile inafanyika, tunachukua watu wetu, tunafanya police reserve, wanapewa bunduki, wanajikinga, wanajitetea.
Kulingana na Musila, mwaka uliopita peke yake zaidi ya watu 20 walipoteza maisha yao kwenye makabiliano hayo ya kati ya jamii ya Wakamba na jamii moja inayotoka kaskazini mashariki mwa Kenya. Cecilia Wakesho, KTN News.